Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wema Sepetu pamoja na inayosemekana kwamba ni mpenzi wake Danza Kibwana.
Yep. Mm. Okay.
Danza Kibwana, story ya kuwa na mahusiano na Wema Sepetu ni ya long time sana.
Okay. Story hizi za hapa na pale.
Ya, ni ya long time sana.
Mm.
Kuna kipindi ambapo ilisemekanaga kwamba bwana huyu mshikaji kapeleka posa kwa kina Wema Sepetu na familia ya Wema Sepetu iko katika tu maandalizi ya kuhakikisha kwamba bwana wanakamilisha kila kitu ambacho kinahitajika.
Posa kwa Wema Sepetu. Okay.
Unaona bwana? Sasa lakini ikaenda hivyo ikawa kimya.
Aolewe dada yetu. Kimya ikachukua time.
Sasa watu wakasema kwamba inawezekana bwana, kwa kuwa hawa watu walikuwa serious, so hata wazazi wakawambia mkul sasa jamani, msipeleke haya mambo mitandaoni.
Mtulie tu kwanza. Ndio maana Wema alikuwa anasema kwamba nina mpenzi lakini ni private. Sitaki kumuonyesha kwa watu ikawa public, mimi sitaki ya mambo. Umeona? Kwa hiyo akasema ana mpenzi wake na mpenzi wake anabaki kwa mpenzi wake na sio mpenzi wa watu. Akawa anamweka, akawa ni msiri. Sasa huenda wana mahusiano au ni zile tu fix zile sometime au ni marafiki tu washashinda. Huwezi jua, lakini ya maneno haya Wema Sepetu anayomsifia mshikaji, unaona kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao. Huenda wana mahusiano bado.
Sasa na jana Wema Sepetu akamuita Danzaki kwenye show yake ya Kuku with Wema Sepetu, na nilikuwa najaribu kusoma comment za wana 2gether, watu walikuwa wanaulizia sana bwana kwamba kwa nini hatujawapatia taarifa, lakini ni kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu.
Yep. Sawa sawa. Okay.
Lakini bwana, leo sasa tunakusogezea ni kwamba jana Wema Sepetu ile video ambayo aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram, jinsi ambavyo walikuwa wanaifanya ile show, yani ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hawa watu kuna kitu kinaendelea kati yao.
Sawa sawa. Kuna kitu. Sawa sawa.
Sasa hebu tuangalie kwa ufupi hiyo video hapo chap chap,
You managed.
I actually last month was your birthday. I think I missed it, right? So this could be our dessert for today.
Oh my days.
But I also think, can I throw that on the table?
Oh, Mimi, oh, wewe. Bwana.
Yani, so now we're even.
You just swept me off my feet with the oh, it is. Oh, I would just take all of me.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Unaona jinsi gani ambavyo wanaongea kimahaba, unaona Wema anavyodeka.
Okay.
Wema anaweza kukusababisha ukatoa pesa zote mfukoni,
Yaani Wema kwanza, unajua ni mtu ni kamdada fulani ambao kana sauti fulani makini, halafu wanaume karibia wengi huwa kana watreat hivyo. Mpaka na Juma Lokole alikuja pale akawa anatreat, jamani baby. Hivi yaani kanaongea ni boss paka, mtoto kashadata ni. Ndio wale watu ambao anakuwa anakuangalia, jamani, mbona leo hujavaa vizuri? Mwasi kwamba anani leo mtashagaisha kwangu.
unajipa kichwa kwamba mtoto kabisa hajaelewa.
Kumbe ni huruka yake tu hivyo kukalimu watu, kuwatreat vizuri na ukajiona kama unapendwa.
Sasa Wema Sepetu akaja akasema, da, huyu jamaa ameweza kweli kweli. Anasema ila wewe baby, wewe Danzaki. Sema Danzaki, unajua sana kupika jamani. Unajua jinsi ya kumtreat mwanamke. Qualities zote in a man and a woman atataka awe nazo, wewe unazo. Anasema ladies and gentlemen, I present to you Danzaki Kuku Wema Sepetu Wema Apu Bestizo. Huyu ni director anaye direct.
Okay.
Anasema umenifanya ni sound kama kanyau at some point, kwamba we Danzaki wewe, Danzaki wewe, kwamba Danzaki amemfanya Wema Sepetu sometime adeke mpaka aseme
Okay. Sauti kae kadogo yani. Jamani we dansa kiwewe. Jamani mpenzi wake. Wema ni mjanja sana. Hiki kipindi chake alitumia akili sana na huwa anachukua watu ambao yani ni watu, yeye yuko peace kwanza na kila mtu. Alafu anachukua watu ambao kwamba watu watafuatilia kile kipindi chake. Ukimchukua mtu kama Danzaki unasema hapa kuna hatari leo, kuna mambo mengi leo kutoa. Akimchukua hata Harmonize anasema si Harmonize jamani, anaenda kwa Wema Sepetu wataongea nini? Yuko vizuri sana, anatumia akili sana. Anapiga pesa wakati huo, unapata taarifa nyingi tofauti tofauti kutoka kwa Wema Isaac Sepetu.
kwamba anapiga pesa at the same time ni burudani.
Ni burudani ya yeye yupo na watu wake.
Sasa hapa bwana Danzaki akaja akacomment kwa kusema kwamba sisi mbona kama sampuli za Maka Mixa Madina.
Okay.
Wema Sepetu akaja akasema Wema Sepetu akaja akasemaje huyo? Wema Sepetu akaja akamwambia Danzak hapa amemjibu kwa kumwambia kwamba take all of me, kwamba take all of me.
Okay.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Danzak ili huwa mdigo mwenzangu, kwamba uliua mdigo mwenzangu, ile chop chop hapo sweetheart atatamani akurukie. Anasema alijua kwamba ulijua kutuimpress. Kwa sababu kwamba hivi Danzak umeshashindwa kabisa kumbeba huyu mtoto Omani. Anasema huyu ukampiga mimba huko Omani. Unakwama wapi brother?
Kumbe mshikaji anaishi Oman.
Inawezekana.
Okay.
Yeah.
Tutamchukua tu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba da, nasikia wivu. Kwa sababu kwamba wakati huyo simba wenu ndio alitembelea upepo na kuimba. Kwamba wakati huyo simba wenu ndio alitembelea upepo na kuiba. Sijui ana maana gani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani wewe ni jambazi, sio kwa sauti hiyo Wema Sepetu.
Kama ni jambazi anakuibia unatoa pesa bila kujua. Yaani sauti yake tu inakupoteza. Babe, mbona haitoshi? Yaani wasema lakini na wewe yani kwa yani anakuongelea sauti fulani ya pela, babe nataka la kusuka, unampa laki na babe mbona haitoshi? Sema lakini wewe yani wewe na sauti yako hii, chukua 50 nyingine hapa. Mtoto anakupoteza kabisa. Ni hatari sana. Usiombe kukuta na Bwana Pepsi unakunywa live, utalipiwa gharama zote. Kaa kwa kutulia sana.
Kama kutulia.
Moto wa kuotea mbali.
Huyu hapa akaja akasema, Wozo hapa akaja akasema tulioenda shule na vidumu sasa. Tutaelewa nini jamani?
Hicho Kiingereza cha dada yetu.
Kiingereza cha dada yetu hicho tutakielewa nini?
Cha moto sana. Tutaelewa wapi ndugu yangu? Ni kazi sana kuelewa. Tutabaki kwa wapenzi watazamaji. Kiingereza cha kina Wema Sepetu wanajifanyaga wameishi nje Ulaya. Kwa vizungu vyao vinakuwa vimeenda vimenyoka vya moto, usiombe kukutwa.
Acha. Huyu hapa mwingine akaja akasema, huyu hapa mwingine akaja akasema, wewe jamani, huu si wizi kabisa huu. Sauti gani hiyo jamani Wema Sepetu?
Alikuwa anafanya makusudi, yani Wema sio mtu wa kumwamini. Kamefanya makusudi ili kumchanganya Danzaki. Danzaki naye ameelewa, akasema mtoto mbona wa moto jamani, mtoto katoto kanawaka haka. Katoto kazuri.
Huyu anasema kwamba tujifunze kuongea na mabebi zetu kupitia hii video jamani.
Mabinti mjifunze kuongea kupitia, mjifunze kwa Wema Sepetu na kwa Diva the Boss. Waga na sauti fulani hivi, yani ukimsikiliza kwenye kipindi chake asema naam. Yani Diva anacheka hivyo, yani mtu kama, yani kama vile acheki. Wakina Wema Sepetu hao.
Huyu hapa anasema kwamba vile natamani kapo jamani, kwa sababu kwamba bebi ako anaongeaga haraka haraka. Afu wewe dada Wema tulia na huyu kaka jamani. Hakuna mtu anakupenda kama huyu kaka. Akina Mondi anakutumia tu.
Yeye ana uhakika gani kama anampenda Wema Sepetu? Na hakuna mtu mwingine anayempenda kama huyo.
Kwa sababu kwamba Wema Sepetu nakupenda sana. Mungu akupe hitaji la moyo wako my dear. Kwa sababu kwamba ni mwendo wa kikoro ni tu. Anasema sijui hujui Rasi Simba anahitajika.
Kwenye ngeli.
Kwenye ngeli hapo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.